Naam, karibu ndugu mpenzi msikilizaji wa Mengi Simulizi. Leo nakuletea simulizi nzuri sana, simulizi ambayo ya binti ajulikanaye kwa jina la Binti Tabia. Binti Tabia alikuwa ni mfanyakazi wa ndani nchini Omani. Karibu tumsikilize Binti Tabia anasemaje. Tabia anasema yeye alizaliwa mkoani Tanga kwa mama yake na baba yake, lakini maisha ya nyumbani kwao hayakuwa mazuri kabisa. Hali ya kiuchumi ilikuwa ni ngumu kwelikweli. Binti Tabia alijitahidi kadri ya uwezo wake kufanya masomo kwa bidii sana sana. Binti Tabia alikumbana na changamoto nyingi sana njiani alipokuwa akielekea shuleni. Mara nyingi wavulana wengi walimfuata kwa kumtongoza na kumshawishi. Binti Tabia anasema alikuwa ni binti mwenye msimamo thabiti, msimamo ambao ulimfanya yeye Binti Tabia awe katika hali nzuri na kuulinda usichana wake. Tabia anasema mara nyingi akitoka zake shuleni ni moja kwa moja mpaka nyumbani na kwenda kuwasaidia wazazi wake. Hivyo alikuwa akifanya kazi za nyumbani, kupika na kufua na kuendelea na mambo mengine. Tabia anasema familia yangu ni masikini sana kiasi kwamba inanuka njaa na matatizo. Alisoma kwa bidii sana, alipambana mpaka Mwenyezi Mungu alijalia alipofika darasa la 7 ndipo Tabia alipofaulu na kuchaguliwa kwenda kusoma Dar es Salaam katika shule ya Benjamin Mkapa. Tabia anasema ilikuwa ni faraja sana kwa familia yetu, kwani mimi nilizaliwa peke yangu. Tabia anasema baada ya kuchaguliwa kuelekea kwenda kusoma Dar es Salaam Benjamin Mkapa, wazazi wangu hawakuwa na pesa kabisa, kwani hata ndani walikuwa hata shilingi 5,000 hawana. Nilipata tabu sana kwa sababu sikuweza kusaidika, ukizingatia familia yangu ni kapuku kabisa. Ndipo nilipoamua kuwasikiliza wazazi wangu wanasemaje. Mama akanambia, mwanangu Tabia, kutokana na hali yetu ya kifedha, kwa kweli hatuwezi kukupeleka shuleni mwanetu, ingawa umefaulu. Hivyo basi, kwa sababu kwenda kusoma Dar es Salaam ina maana inatakiwa tukupangie chumba ili upate kuishi ama uende hosteli na tulipe gharama za hosteli. Tabia anasema hali hii iliniwia ngumu sana kuona kwamba wakati sasa wa kwenda kusoma umefika, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ni changamoto. Tabia anasema kiukweli niliutunza usichana wangu na nilijikuta ni msichana ambaye nina hali nzuri kabisa, kwani nilijitahidi kadri ya uwezo wangu nisifanye mapenzi na mtu yoyote yule mpaka nitakapoolewa. Baada ya kushindikana hali hiyo ya kunipeleka shuleni, ndipo nilipokuwa nabaki nyumbani na kuuza mboga mboga zile ambazo mama yangu alikuwa akimwagilia matembele na visamvu, ili mradi nipate hela ili nipate kujiendeleza zaidi. Tabia anasema hali hii iliniumiza sana. Iliniumiza kwa kweli, kwa sababu ndoto zangu hazikutimia hata kidogo. Siku moja wakati naelekea kuuza mboga mboga, nilikutana na bango limeandikwa huko mjini kuna nafasi za kazi nchini Omani, na namba za simu ziliandikwa chini. Tabia anasema niliona kama ni faraja na Mungu ameniwekea kitu mbele yangu, nikaona ni bora zaidi nichukue namba za simu hizo kisha nirudi nyumbani na kupambana ili nipate kazi ya kwenda kufanya huko nchini Omani. Tabia anasema nikaendelea na safari yangu ya kuuza mboga mboga, na ndipo nikarudi zangu nyumbani, kisha nikamuomba baba yangu aliyekuwa mkulima na simu moja kiswaswadu hivi, Nikamuomba, nikaenda pembeni, nikawa nimeweka namba na kupiga. Namba ile ilipokelewa na kijana mmoja wa kike aliyejitambulisha kwa jina la Sofia. Aliniambia yeye ni wakala ambaye anasafirisha watu kutoka Dar es Salaam na kwenda Oman kwa ajili ya kazi za ndani. Sofia anasema hali ile ilinifurahisha sana na nilifurahi sana. Nilijikuta kana kwamba ndio wakati sahihi sasa wa mimi kupata pesa na baadaye nipate kujiendeleza kielimu. Sofia anasema, Zakia Tabia anasema hali ile ilikuwa ni hali nzuri sana kwa upande wangu, na nilijisikia kwamba hatua moja mpaka nyingine naelekea kupiga. Basi nikafunga safari baada ya kuambia wazee wangu kilichotokea, lakini mama yangu aliniweka kitimoto na kuniambia, mwanangu, mwanangu Tabia, tunasikia sana kwamba watu wanakwenda Oman, lakini huko Oman nasikia kuna tabia za kubakwa, kuna tabia za kufanywa mitendo mibaya, kuna tabia za kutiana machizi, kuna tabia kila aina. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba usijihusishe na tabia hizo hata kidogo, nakuomba mwanangu. Sawa mama, nimekusikia na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Mama, sitoweza kufanya lolote baya kwa kweli. Lazima nikwambie tu ukweli mama yangu, kwa sababu mimi binafsi tu tabia hizo sizipendi. Hayo yalikuwa mazungumzo baina ya Tabia na mama yake. Tabia anasema tulifurahi sana wote kwa pamoja, na wazazi wangu wakanipa baraka, nikaelekea Dar es Salaam. Nilipofika stendi nilijisikia ni mtu bora zaidi, kwani ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Nilipanda basi nzuri sana yenye TV ndani yake na nikaelekea mpaka Ubungo kwa wakati huo. Ndipo nikashuka, na baada ya kushuka nikapokelewa na dada huyo ajulikanaye kwa jina la Sofia. Alikuwa amechukua namba za simu na huku alisimama mlangoni na kuniuliza. Kila msichana aliyeshuka alimuuliza, na baada ya kuniuliza nikamwambia ni mimi naitwa Tabia. Dada yule Sofia alinichukua mpaka nyumbani kwake Mbezi Beach. Ndipo ambapo niliingia bafuni na kukoga, na hapo nikapata chakula, na baada ya kula aliniambia twende ukalale ili kesho nifanye mipango ya pasipoti na kesho kutwa ufanye safari. Tabia anasema nilijisikia raha sana kufika Dar es Salaam, na niliingia katika nyumba nzuri sana, na binti huyo aliyekuwa anaitwa Sofia alinipokea kwa uzuri sana. Aliniambia mambo mengi sana juu ya maisha, nami nilimgusia maisha yangu, lakini yeye akanambia usijali, kwani Mungu yu pamoja nasi. Siku ile ikafika, Sofia akafuatilia pasipoti na mimi Tabia nikabaki zangu nyumbani. Nilibaki zangu nyumbani, siku ikafika tukaelekea zetu uwanja wa ndege kwa ajili ya kusafiri kuelekea Oman. Sofia aliniambia, Tabia mdogo wangu, huko utakwenda kupokelewa na mtu, hivyo nitakupa namba za huyo mtu na jinsi alivyo picha yake nitakupa, ili ukishafika kule mtu huyo atakupokea na kukupeleka katika maeneo ya kazi. Tabia anasema hali hii ilinifurahisha kwa kweli, na niliona sasa ni wakati mwafaka wa mimi kupambania ndoto za maisha yangu. Tukafika mpaka airport. Tulipofika airport ilikuwa ni vituko kweli kweli, kwani ndio mara yangu ya kwanza kupanda ndege, yaani kula pipa. Ilikuwa ni mara ya kwanza na nilikuwa ni mshamba kweli kweli, kwani hata huko Tanga sikuwahi kupanda ndege. Hali hii ilinifanya nijisikie na furaha kubwa sana. Ilinifanya nijisikie kuwa na furaha, furaha ambayo si ya kifani, kwa sababu kupanda ndege kwa mtoto wa maskini si jambo la kawaida, ni jambo zito kweli kweli.
Ndipo tukasubiri ndege pale, na baadaye nilipopewa maelezo yangu vizuri, nikaenda kupanda katika ile ndege tayari kwa ajili ya safari. Dada Sofia yeye akarudi, nami Tabia nikaelekea zangu kwenye ndege ile kwa ajili ya safari. Baada ya madakika machache ndege ikaanza kwenda angani. Niliona kana kwamba napelekwa mbinguni vile, kwani ilikuwa ni miujiza mikubwa sana katika maisha yangu, na hata hivyo sikuwahi kusikia hata mtu mmoja katika familia yangu aliyewahi kupanda ndege kinyume na mimi. Hivyo nilijikuta ni kama mfalme hivi ambaye nimefanikiwa kupanda ndege hiyo na kuelekea zangu huko ambapo na kwenda kupata kazi. Nilipokuwa juu ya ndege angani, nilitazama mbingu nikaona mbingu zote nyeupe na sikuona mwisho. Niliona kweupe kote na chini sikuweza kuona kwa sababu ndege ilikuwa iko juu kwa kiasi kikubwa sana. Hali ile ilinishangaza sana. Lakini wakati nipo ndani ya ndege nilikuwa nimechukua foni na kusikiliza music taratibu hivi. Lakini baada ya hapo nikawa nawaza yale maneno aliyokuwa akinambia mama yangu juu ya ufanyakazi wa nchini Omani. Masaa kadhaa tukakaribia, na baadaye mhudumu wa ndege alisimama na kuanza kusema, abiria kuweni makini sana, muda wowote ndege inashuka, hivyo tunatakiwa tuwe makini kwa ajili ya kufika Omani. Nilipoanza kusikia hivyo, kwa kuwa mimi ni mara yangu ya kwanza kusafiri, nilikuwa niko makini sana na maelezo yeyote yale yaliyokuwa yakitolewa, kwani maelezo hayo yalinifanya mimi nijisikie kuwa ni mtenda haki na mwenye kuelewa kila kinachoendelea. Tabia anasema nilikuwa nasikia raha sana. Basi dakika chache mbeleni ndipo ndege yetu ikashuka na baadhi ya abiria tukaanza kutelemka. Niliposhuka katika ndege ile, ndipo kila mmoja alikuwa anaangalia mtu wake aliyekuja kumpokea. Lakini pia Tabia anasema walikuwepo wenyeji wengi sana, wengine walikuwa wanatoka wenyewe na kwenda na safari zao. Mimi nikachukua picha nikawa natazama huku natazama wale waliokuwepo wananipokea pale. Kwa bahati nzuri yule dada aliandika jina langu katika bango kwa kusema Tabia kutoka Tanzania. Nilivyoona tu pale nikaona naam, huyu ndiye anayekuja kunipokea. Baadaye nikamsogelea. Baada ya kumsogelea nikamuuliza, jina lako ni nani? Kwa Kiingereza, kwa sababu nilikuwa kidogo cha kuombea maji ninacho. Yule dada akanijibu, naitwa Mariam. Nikamwambia naam, nadhani wewe ndiye wa kunipokea mimi. Lakini kwa bahati nzuri yule Mariam alikuwa ni Mtanzania anayeishi Omani kama wakala, akishirikiana na Sofia kwa ajili ya kusafirisha wafanyakazi wengine. Hivyo basi yule dada Mariam alikuwa akiongea Kiswahili kizuri tu ambacho tuliwasiliana bila shaka yeyote. Nilipofika pale nikaanza kumsalimia. Habari? Salama, mzima? Mzima. Sasa dada Mariam, nimeagizwa na dada Sofia nije huku kwa ajili ya kufanya kazi. Ah, sawa, ndio maana pale nilikupokea vizuri na nikaongea Kiswahili ili upate kunielewa zaidi, kwa sababu mimi na Sofia wote ni Watanzania. Sawa. Maongezi yetu yalikuwa ni kama hivyo. Tabia anasema alifurahi sana. Ndipo dada Mariam ambaye alinipokea nchini Oman alinichukua mpaka kwenye dereva wa teksi. Ndipo tukachukua teksi hiyo na kuelekea huko tulipokuwa tukielekea. Teksi ile ilitembea takriban lisali moja na nusu. Ndipo tukaelekea katika mji mmoja hivi, mji ambao ulikuwa si wa kawaida, Kwani ulikuwa ni mji ambao wa kushangaza. Nilijiuliza maswali mengi sana, kwani tulifika katika jumba moja hivi ambalo ni jumba lililochakaa kwa kweli, si nyumba yenye mvuto, ila mji ule ulijawa na nyumba mbovu mbovu kiasi kwamba nilishangaa, kwani watu wengi waliosema Oman ni mji ambao mzuri sana, ambapo kuna majumba ya kupendeza. Hivyo mimi ilinifanya nishangae kwa kiasi kikubwa sana na kuona kwamba haya ni mambo gani tena. Kiukweli nilijawa na hofu na kisha nikafikiria yale maneno ya mwisho alionipa mzazi wangu kwa kuniambia kwamba huko Oman watu wengi hususani wasichana wa ndani hubakwa na kufanyiwa matukio ya ajabu sana. Nilimwangalia dada Mariam lakini sura yake sikuimaliza. Alionekana ni dada ambaye hatabiriki. Kwa wakati mwingine huwa anatabasamu na wakati mwingine anakuwa yuko serious sana. Basi dada Mariam akanambia, tutakaa hapa kwa siku mbili na baada ya hapo ndipo nitakupeleka mahara ambapo utakwenda kuendelea na kazi. Basi nikasema hakuna namna, kwani mimi ndiye mwenye shida, lazima nisikilize nini kinachoendelea. Tabia anasema hali yake ilikuwa ni hivyo, na kiasi kwamba nilipokuwa namsikilizia yule dada Mariam kwa siku ile tulikula chakula cha Kitanzania, maana alipika ugali na samaki. Asubuhi yake ilipofika ndipo dada Mariam aliniambia nijiandae na nichukue mizigo yangu ili mradi apate kunipeleka huko ambapo kazi inahitajika kufanywa. Nilikuwa najiuliza maswali mengi kwa sababu tulitoka katika jumba lililochakaa na sasa tunaelekea katika mji mwingine ambao mimi siufahamu. Dada Mariam kama ilivyo kawaida aliita teksi, na baada ya kuita teksi ndipo ambapo tukapanda katika teksi ile na kuanza safari yetu ya kuelekea katika mji huo ambao yeye aliniambia ndipo ambapo naenda kuanza kazi. Basi teksi ile ikaanza kuyoyoma kwa hali kubwa sana. Dereva alikuwa ni mahiri. Dereva alikuwa ni mtu ambaye teksi anaifahamu. Tabia anasema tukaelekea huko mpaka tulipofika. Kuna barabara moja tulipita ilikuwa na kokoto nyingi sana. Lakini baada ya kupita barabara hiyo ya kokoto, tukakutana na barabara nyingine yenye lami ya kuvutia. Lami yake ni mithili ya michoro iliyochorwa kwa rangi nzuri, na mataa yake njiani na mabustani yenye rangi nzuri. Kwa kweli hali ile ilinivutia sana. Nikasema hii sasa ndiyo Oman niliyoambiwa. Tabia anasema kwa kweli tulitembea kwa muda mrefu kiasi, na barabara ilionekana yenye kupitwa na magari mazuri yenye kuvutia, na pembezoni kulikuwa na magorofa marefu kiasi kwamba nilijiona mimi ni mfupi niliyodidimia, kwani kila gorofa nilikuwa nikiliona ilinipasha nitazame kwenye dirisha la ile teksi na kujiona kwamba mimi ni duni kabisa, kwani migorofa ilikuwa mirefu yenye kupendeza na baadhi ya watu walikuwa juu ya gorofa wakichungulia chini. Ile hali ilinishangaza sana na kuona huku tena ni wapi napelekwa. Tabia anasema nilishtushwa kwa kweli. Kila eneo nililopita niliona vitu vya tofauti ukilinganisha na nilikotoka. Hali hii ikanifanya nishangae sana. Hapo ndipo nilipoanza kumuuliza dada Mariam, "Dada Mariam, wewe ni kabila gani?" Dada Mariam akanambia, mimi natokea Tanga, Handeni. Nilifurahi sana baada ya kusikia dada Mariam anatokea Tanga Handeni. Hali hii ilinifurahisha sana, kwani ilinifanya nisikie faraja, kwani nami natokea Tanga. Baada ya pale tukaongea kidogo dakika kadhaa kilugha cha nyumbani, ndipo tukazungumza vizuri, na baada ya hapo akacheka sana dada Mariam na kunambia, Usijali, utapata kazi nzuri. Baada ya dakika chache tukaingia katika mtaa mwingine wenye barabara iliyojengwa kwa zege. Hapo dereva wa teksi alipunguza spidi. Alianza kwenda taratibu sana, na mimi nikashangaa, huku tena wapi tunakwenda? Kulikuwa na majumba ya chini, lakini ni majumba ya kifahari mazuri yenye kupendeza na kuvutia. Tabia anasema hali hii ilinifanya nikumbuke nyumbani kulivyokuwa. Nikakumbuka kijijini kwetu kule kulipokuwa na kibarabara cha vumbi, nikakumbuka ule mto niliokuwa nikivuka nikielekea shuleni, na nikakumbuka wazazi wangu katika kile kibanda cha nyasi tulichokuwa tukiishi. Nikasema lakini huu ndio wakati mwafaka sasa wa mimi kupambana zaidi, ili mradi tu kuhakikisha kwamba wazazi wangu wanaishi vizuri. Nilijisikia vyema sana. Nilijisikia vyema juu ya yote haya yaliyokuwa yakitokea. Tukafika katika jumba moja la kifahari sana. Jumba hilo dada Mariam akaanza kubonyeza kengele na kengele ikawa inaita kwa kiasi kikubwa sana. Baadaye akafungua mkaka mmoja hivi, ni mweusi mwenye asili kama ya Kisomali. Tukaingia mimi na dada Mariam. Baadaye dada Mariam akamsalimia yule kijana na kumuuliza, bosi nimemkuta? Yule kijana alikuwa akiongea Kiswahili, lakini sura yake ilikuwa ikionekana kama ni Msomali hivi. Dada Mariam akamuuliza na yeye akamwambia bosi yuko ndani. Basi tukaingia katika jumba hilo. Tabia anasema nilishangazwa kwa mara nyingine tena, kwa sababu tangu natoka tumboni kwa mama yangu sijawahi kuiona nyumba kama ile hata kwa bahati mbaya. Tabia anasema jumba lile lilikuwa si la kifahari, bali ni jumba la hatari. Tabia anasema tulivyoingia katika jumba lile tuliona baadhi ya sehemu kuna maswimming pool kama matatu hivi yenye aina tofauti, na nikaona sehemu nyingine kulikuwa na miti mizuri yenye kivuli chenye kupepea, na chini yake kukikawa na viti vyenye rangi nzuri, na baadhi ya maeneo tuliona ndege wazuri kama kasuku pamoja na ndege wengine wenye rangi za aina tofauti ambao mimi sijawahi kuwaona katika maisha yangu. Tabia anasema nilishtushwa kwa kweli. Nikasema sasa nimevamiwa, jumba hili si jumba la maskhara. Mule ndani nilikuta baadhi ya sehemu kuna maeneo ya kucheza na baadhi ya sehemu kuna maeneo mazuri yenye viti ya kupumzikia, na baadhi ya sehemu nilikuta kuna vyumba, nyumba za kifahari zimetengenezwa na vyumba vyenye thamani kubwa kabisa vikikawa pembeni na vingine vilikuwa mbele ya nyumba hiyo. Hali ile ilinistaajabisha kidogo. Tabia anasema nilisikia kana kwamba nipo katika pepo hivi, kwani peponi sijawahi kufika, lakini kwa mandhari ya uzuri maana yake sikuwahi kuiona kama ile, na ndio maana nikafanya imagine yangu mwenyewe. Tabia anasema hali ile haikuwa ya kawaida. Basi dada Mariam akawa sasa anaongea na bosi ambaye akamsalimia na kumuita jina la Mustafa, ambaye akamwambia Mustafa, huyu ni yule binti ambaye nimekuletea. Lakini pale alikuwa akiongea kwa Kiingereza na mimi kidogo cha kuombea maji ninacho, kwa sababu shuleni nilikuwa naongoza sana katika somo la Kiingereza. Basi nikamsikia dada Mariam akimtambulisha yule bosi aitwaye Mustafa kwamba huyu ndiye binti ambaye anatoka Tanzania na kuja kufanya kazi kwako. Basi nilikuwa nikawasikiliza. Baada ya hapo, yule bosi Mustafa alimwambia dada Mariam, asante sana kwa kuniletea mfanyakazi na nashukuru sana.
Nadhani tutaongea zaidi na zaidi baadaye ili mambo tujue yanaendaje. Kama dakika mbili hivi baada ya maongezi ya dada Mariam na yule bosi, ndipo yule bosi Mustafa akaingia zake ndani na kwenda kuchukua mkataba. Alichukua karatasi ambayo iliyoandikwa hivi, ambayo mimi sikujua chochote kilichokuwa kikiendelea. Na baadaye dada Mariam akanambia saini mkataba huu kwa ajili ya kazi. Mkataba ule ulikuwa na pande mbili. Pande moja ulikuwa umeandikwa Kiswahili na pande nyingine ulikuwa umeandikwa Kiingereza. Hivyo basi niliupokea mkataba ule na kuusoma kwa utuvu sana. Nilitulia kwa kutuliza akili yangu, kwani mama yangu aliniambia unapokwenda huko uwe makini sana na ujue kwamba huko matokeo mengi hufanyiwa watu wanaofanya kazi za ndani. Hali ile ikanifanya niwe makini sana juu ya mkataba ule. Lakini kilichonifurahisha zaidi, baada ya kusoma mkataba ule, nikaona mshahara wangu ni kama riali 200 hivi, yaani kwa pesa za Kitanzania takribani kama 1,200,000. Nilishtushwa kwa kiasi kile cha kulipwa mfanyakazi wa ndani, kwa sababu haikuwa hali ya kawaida. Ile hali ilikuwa ni kwangu ni ngeni kabisa, kwa sababu kiasi hichi hata familia yangu haikuwahi kumiliki. Tabia anasema nilishikwa na shoko ya furaha kwa sababu niliona sasa mwanga wa maisha wangu unakwenda kuwa mwema zaidi. Nikasema sawa, hakuna shida. Baadaye, baada ya hapo sasa, nikakaa na kusaini ule mkataba vyema na kumwambia dada Mariam tayari nimekwisha maliza kusaini, hivyo basi nimkabidhi bosi. Dada Mariam akanambia sawa, umefanya jambo jema sana. Akaupitia tena ule mkataba na baadaye akamwita bosi Mustafa na kumpa. Bosi Mustafa akaangalia naye akafurahi pia. Hivyo akanambia kwa Kiingereza, karibu sana, karibu. Nami nikamwambia asante. Hivyo basi dada Mariam akanambia hapa sasa Tabia tayari tumekwisha maliza, hivyo basi mimi naomba nikuage niondoke kwa sababu nimekwisha kukamilisha majukumu yangu. Hivyo basi tutakuwa tunawasiliana, chukua namba yangu hii, tutakuwa tunawasiliana. Nikamwambia sawa, lakini kabla hajaanza kuondoka nikamwambia dada Mariam, naomba tuzungumze kidogo. Akaniuliza tuzungumze nini tena Tabia? Nikamwambia tunapaswa kuzungumza kwa sababu mimi nimeyasikia mengi sana juu ya safari za Omani. Sasa leo niko hapa, sijui nini kinachoendelea. Mariam akanambia sawa na kusikiliza. Tabia anasema, nikamwambia dada Mariam, mimi bwana nina mshangao mkubwa sana. Na mshangao unaonifanya nishangae ni kwamba mama yangu mimi ameniambia huku wana tabia sana za kubakwa, hasa wasichana kama sisi, na tabia zingine mbaya mbaya hivi za mabosi za kufanya mapenzi na wafanyakazi wao. Hivyo mimi dada Mariam sijawahi kufanya tendo hilo hata siku moja. Hivyo nashikwa na woga sana juu ya hilo. Je, utanisaidiaje? Tabia anasema dada Mariam akanambia, wewe ni msichana wa aina gani? Pambana na changamoto yoyote ile utakayokutana nayo. Unaona kubakwa ni changamoto kubwa? Kubakwa ni changamoto ndogo sana huko Oman. Wewe pambana na hali yako, hivyo usiwe na shaka yoyote. Wakati ananiambia maneno hayo, alinitweza nguvu kwa kweli. Nilijikuta kana kwamba sina la kufanya tena, nipo njia panda, kwa sababu niliyekuwa namtegemea ni yeye, lakini yeye ameniambia nipambane na hali yangu, vyovyote vile itakavyotokea basi iwe hivyo. Nikapiga moyo konde na kusema okay, anyway, maji nimekwisha vulia nguo, lazima niyaoge. Tabia anasema hali hii ilinifanya iniumize kichwa kwa siku ile, sikuwa hata na raha. Nikaona da, Huu sasa ni wakati mgumu kwangu na maisha yangu. Tabia anasema dada Mariam akaondoka, geti likafungwa, yule mkaka Msomali akaenda akafunga geti, na baadaye wakati tunazungumza akaja mama wa mwenye nyumba, yani yule boss Mustafa, akaja mkewe. Mustafa akanitambulisha mke wake kwa Kiingereza, akanambia huyu ndiye mke wangu, anaitwa Zakia, ndiyo mama mwenye nyumba. Hivyo basi unatakiwa umsikilize kwa yale ambayo atakuagiza na atakufanyia uyafanye kwa haraka. Tabia anasema ni kweli nilikubaliana na yote yale ambayo bosi wangu Mustafa aliniambia kwamba huyu ni mke wangu anaitwa Zakia. Lakini pia bosi Mustafa aliwaita wafanyakazi wengine wawili niliowakuta wakifanya kazi mure, akanitambulisha, akanambia huyu Msomali anaitwa Hussein Abdul, lakini alishawahi kuishi Tanzania miaka mingi, hivyo anajua kuongea Kiswahili vizuri, mtawasiliana. Na bahati nyingine nikakutana na mdada mwingine anayeitwa Fatuma. Fatuma anaongea Kiswahili kidogo, lakini Kiingereza sana, lakini pia binti huyu anatokea Nigeria, lakini naye alishawahi kuishi Tanzania, hivyo Kiswahili si shida sana. Basi nilifurahia utambulisho ule kuwajua wafanyakazi wangu Hussein Abdul pamoja na Fatuma. Nilifurahishwa sana na utambulisho ule, ulinifurahisha kwa kiasi kikubwa sana. Na wale Hussein na Abdul, yule Hussein Abdul pamoja na Fatuma walifurahi sana na wakanikaribisha, wakaniambia karibu Tabia. Nikasema asante sana, nimekaribia. Baada ya hapo Mustafa ikaonekana anakwenda kuchukua begi lake yule bosi Mustafa na kuchukua gari na kuondoka. Baadaye mimi ikanishangaza kidogo, nikaona kwa nini bosi Mustafa anaondoka. Baadaye nilivyokaa na Fatuma akanambia bosi ana wake wawili, yaani huyu Zakia na ana mke mwingine, hivyo leo ni zamu ya mke mwingine, ndio maana alikuwa amekaa hapa kwa kukusubiri wewe tu ufike, ili mradi tu afanye safari. Hapo ndipo Fatuma rafiki yangu aliponifungua masikio kuona kumbe bosi ana wake wawili, huyu Zakia ni mke mwingine na pia ana mke mwingine zaidi. Hayo hayakunihusu sana, Tabia anasema. Nikaona okay, anyway, yote ngoja niyapokee. Basi baada ya hapo tukachukuzana Hussein Abduli, Fatuma na mimi, tukakaa pembeni na mabosi wakaendelea na shughuli zao. Lakini ndani ya nyumba ile, mke wa bosi ajulikanaye kwa jina la Zakia alionyesha ni mwanamke mwenye dharau sana. Alikuwa akininyari kuanzia chini mpaka juu, lakini aliniita mara nyingi sana kufanya kazi za ndani, kufagia, kufanya na shughuli zingine. Kwangu mimi haikuwa kazi kubwa, kwa sababu nimetokea katika maisha magumu sana, maisha ambayo hayakuwa mazuri. Kila mmoja alipewa nafasi yake ya kazi. Hussein Abduli alikuwa na kibanda, yani kama vyumba viwili nje ya nyumba kubwa, hivyo alikuwa akikaa humo. Nami nikaenda kuchukuliwa nikakabidhiwa chumba changu, na vivyo hivyo Fatuma nilikwisha mkuta ana chumba chake tayari. Tulizoeana sana, tukaendelea na kazi ya kupambania maisha yetu. Kila mmoja palipofika asubuhi alikuwa yuko bize na mambo yake. Hakuwahi hata kidogo kushirikiana na mwingine katika swala zima la kazi, isipokuwa tu baada ya kazi, kutokana katika lile jumba kuna garden nzuri, basi hupumzika. Siku hiyo nilipomaliza kazi zangu, ndipo nilimkuta Hussein Abdul, mfanyakazi wa Kisomali katika jumba hilo la kifahari, amepumzika sehemu yenye mti. Hivyo nami nikasogea kwa sababu wale ndio wenyeji wangu, hivyo nisijajifanya niko nyuma nyuma. Nikaelekea mpaka kwao kwa yule Hussein Abduli, nikakaa naye tukawa tunabadilishana mawazo. Kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, nilianza kuwazoea vizuri sana Fatuma na Hussein. Hivyo Hussein alikuwa ananikubali sana na kuona kwamba hakuna shida yoyote ya mimi kuwa na yeye kupumzika pamoja. Nikafurahishwa sana na hali ya Hussein na nikajisikia faraja sana. Nilijongea pale na kuonana na Hussein, tukaanza kupiga stori. Akawa ananiuliza mambo mengi tu kuhusu Tanzania, nami nikawa najitahidi kadri ya uwezo wangu kumjibu, na tulikuwa tunaongea mambo mengi sana. Tabia anasema, lakini kusema la ukweli, nilitokewa kuvutiwa sana na pua ya Hussein, kwa sababu Hussein alikuwa ni Msomali ambaye ana mvuto sana. Hivyo nilivutiwa sana na sura yake, lakini pia nilivutiwa sana na mwili wa Hussein, kwa sababu Hussein alikuwa na mwili fulani hivi amazing wenye nguvu sana. Wakati huo Tabia anasema, mimi sijawahi kufanya mapenzi hata siku moja katika maisha yangu, kwani kipindi niko Tanga nilijilinda kwa 100% ili nisidumbukie katika dimbwi hili la mapenzi. Tabia anasema, nilivutiwa sana na yule mwanamume Hussein, mfanyakazi mwenzangu. Nilikuwa nikimtazama kwa macho ya mahaba sana na mwili wake ulinivutia. Mara nyingi Hussein alikuwa akifanya kazi za nguvu sana mule ndani, na baada ya kumaliza alikoga na kukaa kwenye mti wa bustani ule, kifua wazi. Basi nilikuwa nikitazama kifua chake, kilikuwa kikinichanganya sana. Tabia anasema hali ile ilinipelekea kumpenda sana Hussein. Lakini kama ilivyo ada, wanawake sisi hatujui kutongoza. Hivyo nilimweka tu karibu Hussein, na wakati mwingine tulikuwa mara nyingi tukizungumza muda wa mapumziko. Lakini Fatuma naye nilijaribu kuwa naye karibu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Fatuma alikuwa ni mwanamke mwenzangu ambaye tulikuwa tukibadilishana mawazo hususan katika swala zima la kazi. Siku moja Fatuma akaniuliza maswali mazuri tu. Akanambia, unajisikiaje kufanya kazi katika jumba la kifahari kama hili? Nikamwambia nashukuru Mungu kwa kweli, kwa sababu nilikotokea mimi ni maskini sana. Hivyo sijui wewe mwenzangu huko ulikotoka. Fatuma aliniambia, nadhani kwenu kidogo kutakuwa na unafuu, kwetu sisi kulikuwa ni kugumu kweli kweli. Hivyo ndipo nikaona nije zangu kutafuta kazi huku. Nikamwambia sawa, haina shida, lakini tupambane kwa sababu haya yote ni maisha. Tabia anasema mazungumzo yetu yalikuwa mazuri baina ya mimi na Fatuma, na pia tulikuwa na mahusiano mazuri na rafiki yangu huyu mfanyakazi mwenzangu ajulikanaye kwa jina la Fatuma. Baada ya kumaliza mazungumzo hayo, ilikuwa jioni na muda wa usiku, basi kila mmoja wetu akaelekea kulala. Tabia anasema ilipofika kesho yake asubuhi, kila mmoja alikuwa katika eneo lake la kazi, na ndipo kila mmoja wetu alikuwa yuko busy sana. Tulifanya kazi kwa bidii sana, tulifanya kazi kiasi kwamba hatuna tabu yoyote. Na ilipofika wakati wa kula, tulikuwa tunakula chakula kizuri kitamu, kwa sababu tulikuwa tukipika wenyewe. Tabia anasema siku hiyo sasa ndio siku ambayo ilinishangaza sana. Ilikuwa zamu ya Fatuma kupika, akapika chakula kizuri sana Fatuma. Fatuma alikuwa tayari ni mtu ambaye anaweza kupika chakula kama cha Kitanzania tu, kwa sababu alishawahi kuishi na kufanya kazi katika hoteli kadhaa nchini Tanzania. Hivi Fatuma alipika wali siku hiyo kwa samaki wa nazi. Alinikumbusha Tanga. Nilisikia faraja sana na kukumbuka wazazi wangu, kwani fikra zangu zilikuwa zinanijia mara nyingi sana. Wali nazi ule ulikuwa ni mtamu kweli kweli. Tulikula. Baadaye Fatuma akanawa na kuondoka, akatuachia mtanangwe wa sahani ile baina ya mimi na Hussein. Kwa kweli kama nilivyokuambia, nilivutiwa sana na Hussein. Hussein alinifanya moyo wangu uwe na faraja mara tu ninapomuona, hususan pua yake na sura yake pamoja na mwili wake. Nikaonyesha ishara tu ya kutabasamu mbele yake. Hussein naye kwa kuwa ni mtoto wa kiume aligundua hilo, naye akuradha damu. Pale pale tuko wawili, Hussein alichukua kipande cha samaki na kunilisha. Hapo ndipo nilipogundua naye amenipenda. Baada ya hapo Hussein akaanza kutia maneno yake mawili matatu pale ya kunitongoza. Nikasema ngoja kwanza Hussein, nitakujibu. Nikamwambia kweli Hussein, hata mimi binafsi nakupenda sana, lakini mimi sijawahi kufanya tendo hili hata siku moja. Hivyo naomba univumilie kwa sababu ni hali ngumu sana kwa upande wangu. Hussein akanambia usijali bwana, usijali, naomba leo usiku utoroke chumbani kwako uje huko nje kwenye chumba changu. Mimi nilikuwa na uoga sana kwa sababu bosi wetu pale ndani alitukataza matumizi ya simu, lakini pia alitukataza vitu vingi ambavyo havikutakiwa. Lakini swala la mapenzi hajawahi kutuhusisha. Basi baada ya kuongea vile na Hussein kwa tabasamu, Hussein akakata tena tonge la wali na kunilisha. Kwa kweli wakati ananilisha mwili wangu ulisisimka. Ulisisimka sana. Ulisisimka kwa sababu ni mtu ambaye alinivutia sana. Ni mtu ambaye nilimpenda sana. Tabia anasema nilijikuta nimechanganyikiwa kimahaba kwa sababu haikuwa jambo la kawaida kwangu. Haikuwa jambo la kawaida kwa sababu mimi ni bado bikra na sijawahi kufanya mapenzi hata siku moja. Siku ya pili ikafika, Hussein akaendelea na kazi zake na mimi nikaendelea na kazi zangu. Baadaye tukakutana kwenye mapumziko kama ilivyo kawaida. Hussein akanambia, Tabia, mbona umeniongopea jana haukuja, kwa nini? Nikamwambia nilikuwa na hofu sana, lakini licha ya hofu nilipitiwa sana na usingizi. Akaniambia basi naomba jitahidi kadri ya uwezo wako leo uweze kuja. Nikamwambia sawa. Tabia anasema wakati Hussein anaongea na mimi, moyo wangu ulikuwa unasisimka wakati wote. Ulikuwa unajisikia faraja kubwa sana kiasi kwamba sikuweza kuamini macho yangu. Lakini nilikuwa pia najiuliza maswali. Kama Hussein ameonekana kunipenda mimi na kipindi hicho alikuwa yuko na Fatuma humu, hivi Hussein atembei na Fatuma kweli? Nikajiuliza maswali mengi sana. Lakini kitu ambacho kilichonifanya niamini, sikuwahi kumuona Fatuma na Hussein wakikaa muda mwingi kama ambavyo mimi nakaa na Hussein. Nilichunguza hilo na niligundua kwamba Fatuma mara nyingi yuko busy na kazi zake, na mara nyingi akiwa yuko na Hussein anakuwa yuko na mimi. Kwa hiyo hakuna baya ambalo linazungumzwa. Nikasema okay, anyway, hii nadhani ni fursa kwangu. Siku moja ilipofika mwisho wa mwezi, bosi akatuita na kutukabidhi mishahara yetu. Hiyo ndio siku ambayo mara nyingi tunafanya kama weekend, tunakwenda huko mjini kutembea na kuwapigia simu ndugu zetu na wakati mwingine kuwatumia kiasi cha pesa. Kwa siku ya kwanza napokea mshahara wa kwanza wa 1,200,000. Nilitetemeka sana. Nilitetemeka kwa sababu ni pesa ambayo nimeishangaa kwa kiasi kikubwa na sijawahi kupewa hata siku moja. Pesa ile ilinishangaza kwa kweli. Ilinishangaza kwa sababu kwangu mimi ilikuwa ni pesa nyingi yenye mafanikio. Na haraka haraka tulipokwenda kule kutembea, nikachukua pesa ile na kumtumia mama. Baada ya hapo nikaongea na mama kwa simu pamoja na baba. Kwa kweli walifurahi sana. Lakini mama msisitizo wake ulikuwa ni ule ule, mwanangu, upo katika nchi ya watu, jitahidi kadri ya uwezo wako usije ukaharibu. Aliendelea kunieleza mambo mengi sana. Akaniambia, mwanangu, taarifa ninazo nyingi za kuhusu maeneo ya nje huko, hususan wafanyakazi wa ndani. Kuwa makini sana mwanangu, usije ukabakwa na mabosi. Nikamwambia mama, ni swala la kuniombea Mungu tu, lakini mpaka sasa sehemu nilokuwepo ni sehemu salama mama yangu. Alifurahi. Kisha katika ile pesa nilimrushia karibu 800,000, nikamwambia nyingine niwekee, nyingine tumieni. Nikamwambia mama, tumia 300,000, 500,000 weka, kwa sababu nitakaporudi nahitaji kufanya mambo makubwa sana. Mama yangu akanambia sawa mwanangu, na baba pia alifurahi sana, wakafurahi kwa pamoja. Baada ya hapo nikakata simu na kuambia sasa ni wakati wa kurudi nyumbani, na hivyo haturuhusiwi kutumia simu. Wakati nimekwenda kule, sikwenda peke yangu, nilikwenda na yule rafiki yangu Fatuma pamoja na Huseini. Hivyo Huseini naye alikuwa anatuma kwao na Fatuma vivyo hivyo alikuwa akituma pesa kwao. Baadhi ya sehemu wakati tunatembea, Fatuma alikuwa mbele zaidi akitafuta bidhaa zake mwenyewe, lakini Huseini alikuwa yuko beneti na mimi. Hivyo Huseini alikuwa akiongea kwa mahaba sana, akawa amenishika mkono. Kama unavyojua, kushikwa mkono na mtu ambaye unayempenda, nadhani mwili wako unasisimka. Kwa kweli nilisisimka kwa kiasi kikubwa. Nikamwambia Huseini, leo piga ua, lazima nije. Huseini alifurahi sana kusikia neno hilo na kuniambia kwamba usijali, mimi nipo kwa ajili yako, nami nitakusubiri. Tabia anasema nilianza kupata faraja ya moyo baada ya kupata mshahara wangu na kuishi maisha mazuri na wafanyakazi wenzangu. Hivyo basi tukarudi zetu nyumbani, na ilikuwa usiku, tukalala. Ilivyofika mida kama ya saa 7 usiku, Tabia anasema nikamkumbuka Huseini. Ndipo nikafungua mlango wangu taratibu kwa kunyata, kwa sababu bosi naye anakaa nyumba ya peke yake, ni mbali kwelikweli, umbali mrefu kidogo na ile nyumba ambayo tunakaa sisi. Hivyo nikanyata nikanyata mpaka kuelekea kule kwa Huseini anapolala. Ndipo nikabonyeza kengele, Huseini akaamka. Alishtuka, alijua bosi amemwamsha. Huseini aliponiona mimi nimekuja pale alijisikia raha sana. Ndipo Huseini akanikumbatia, akanilukia na kunikumbatia. Tabia anasema kama ilivyo siku ya kwanza kushikwa na mwanamume, hususan kukumbatiwa, si swala dogo. Nilihisi mwili wangu unasisimka sana. Kwa kuwa Huseini alikuwa ni mzoefu, alifanya kila kitu yeye. Ndugu mpenzi msikilizaji, Tabia anasema ilikuwa ni hatari kweli kweli. Huseini Msomali huyu ni fundi wa mafundi. Mpenzi msikilizaji, hali haikuwa nzuri upande wa Tabia. Alihisi ni siku ya furaha sana kwake. Huseini alitumia kila mbinu aliyokuwa akijua kuuchezea mpira ule wa dabi ya Kariakoo, akifanya kwa ufundi wote kana kwamba anataka kufuzu makundi. Huseini alijitahidi kufanya kila linalohitajika hususani katika mechi za aina hizo. Hapo ndipo Tabia alisema alinihamisha katika dunia niliyoizoea na kunipeleka katika dunia nyingine kabisa. Tabia anasema kusema la ukweli, huyu mkaka Msomali ni mjuzi wa football. Mpira anautambua hasa, anajua jinsi ya kuuchezea na kuudribble vizuri kabisa na kuhakikisha magoli yake yote hufunga kwa ufanisi mkubwa na kipa asubutu kuyadaka. Tabia anasema hali ilikuwa ni kama hivyo, na nilijisikia faraja kwa siku hiyo na kuona kwamba kweli sasa imefikia wakati nimeingia katika dimbwi la mahaba. Tabia anasema hiyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana na mwanamume. Ingawa Huseini alikuwa ni fundi wa kuhakikisha kwamba maumivu nitayapata, lakini si ya kuzidi. Tabia anasema siku ile ikapita, nikarudi chumbani kwangu. Kesho asubuhi tukaendelea na kazi. Asubuhi ile Tabia anasema sikufanya kazi kwa raha kwa kweli, kwa sababu nilikuwa nikimwaza sana Hussein, na nilikaa huku nikiwaza kile nilichokuwa nimefanyiwa. Basi tukaendelea na kazi. Ilipofika jioni, kama ilivyo ada, tunakutana pamoja, mimi, Fatuma na Hussein, tunabadilishana mawazo. Tabia anasema ikawa ndo desturi yangu sasa, kila ikifika jioni, muda wa kulala, napofika saa 8 ya usiku ama saa 7, kama kawaida nafungua mlango wangu na nyata naelekea kwa Hussein. Tabia anasema siku ya pili kuelekea kwa Hussein ilikuwa ni siku bora zaidi kuliko siku zote ambazo nilikutana na Hussein, kwa sababu maumivu yalikuwa yamekwisha nipungua na ndipo nikaanza kupata raha ya dunia. Dunia yangu ilikuwa yenye faraja sana. Nilihisi dunia yangu ni yenye kutiririka mito ya maziwa na mito ya asali. Dunia yangu ilikuwa pana. Nikaanza kusahau matatizo yote niliyokuwa nayo, hususani na wazazi wangu. Nilijihisi kana kwamba nimemaliza maisha. Hussein alikuwa ni mjuzi kweli kweli, yaani sijui niseme kwa kiwango cha mpira ni Cristiano Ronaldo au ni nani. Tabia anasema hali hii ilinifanya nijisikie faraja sana na kuendelea na kazi kwa umakini na weledi mkubwa kabisa. Tabia anasema nikawa naendelea hivyo kuendelea kufanya mapenzi na Hussein. Basi masiku yakaenda, tukawa tunaendelea kupambana na kazi zetu kama ilivyo kawaida. Siku moja baada ya kufanya kazi, Hussein alikuwa yuko busy sana. Fatuma akaniita. Kuniita, tukakaa tukawa tunazungumza tu mambo tofauti. Akanambia, vipi Tabia, unaonaje mazingira yako ya kazi? Nikaambia kweli naona mazuri tu, kwa kuwa mimi nilikuwa mdogo kidogo kwa rafiki yangu huyo Fatuma, hivyo nilikuwa namuita dada Fatuma. Mara nyingi nilikuwa natumia dada Fet kwa sababu sisi wa Tanzania mara nyingi tunatumia shortcut. Nikamwambia dada Feti, kwa kifupi maisha yangu kwa sasa hivi nahisi si mabaya sana, mwenendo na ukwenda nao ni mzuri na nafurahi kwa kweli. Akanambia sawa, hakuna shida. Baada ya hapo, siku hiyo dada Feti alitumwa kwenda kununua baadhi ya bidhaa, hivyo alinichukua tukaelekea zetu mpaka sokoni. Lakini wakati tupo sokoni, mimi nikahisi tumbo langu kama linachefua hivi. Nilikuwa najisikia kichefuchefu kwa kiasi kikubwa sana. Hivyo nikamuuliza dada Feti, kwa kuwa yeye ni mwenyeji, nikamwambia dada Feti, eti msarani ni wapi? Dada Feti akanambia huku masoko yote yana sehemu ya misara, hivyo nenda pale upande wa wanawake. Nikaingia mpaka msarani. Kwa kweli nilitapika sana huko, nikahisi kichefuchefu kikubwa sana. Baadaye nikawa na mashaka, nikasema hii ni hali gani? Au nitakuwa ni mjamzito sasa? Nikaona hapana. Tulivyokuwa tunazunguka sokoni, nikamuomba tena dada Feti, nikaenda sehemu moja kuna pharmacy, hivyo nikachukua kipimo cha kupima ujauzito nikaweka kwenye begi langu bila dada Fatuma kujua. Tukatoka zetu pale tukarudi zetu nyumbani. Siku ile nilijawa na mawazo kidogo. Hapo ndipo Hussein akaniuliza, unawaza nini? Nikamwambia amma, nawaza tu wazazi wangu nilioacha Tanzania, sijui wanaendeleaje. Hivyo basi Hussein akanambia usiwaze sana, kwa sababu wewe umekuja kutafuta, na kama umekuja kutafuta lazima upambane na mwishowe utakwenda kukutana nao katika hali nzuri. Hussein alijitahidi sana kunitia moyo nisikate tamaa juu ya maisha, kwa sababu umri wangu haukuwa mkubwa sana kwa wakati huo. Nilikuwa ni binti kama wa miaka 22 hivi ama 21. Nikasema sawa. Basi ukafika muda wa kulala, tukalala. Siku ile ilivyofika mida ya saa 7 usiku, nikasema ngoja sasa nipime. Nikachukua kile kipimo nilichokichukua kule kununua kule supermarket. Tabia anasema nikakojoa mkojo wangu nikapima, kwa sababu najua na namuonaga dada yangu mtoto mama mkubwa akifanya hivyo. Basi nikafanya hivyo. Nilivyofanya nikaona vile vistari vya ujauzito vimekoza kabisa, yaani havina mashaka kwamba 100% mimi ni mjamzito. Nikawa nimejawa na mawazo, nawaza sasa, kwa ujauzito huu kwa kweli nitakuwa mgeni wa nani? Bosi atanielewaje? Na nitafanywa nini? Hussein hatima yake itakuwaje? Nilijawa na mawazo usiku ule wote, sikuweza kulala. Sikuweza kulala kabisa. Nikasema nini cha kufanya tena hapa? Basi nikasema ngoja nipige moyo konde, nisubiri siku mbili tatu, nitafute namna gani ya kumwambia Hussein. Akasema sawa. Basi asubuhi nilivyoamka, Tabia anasema nikaendelea na kazi zangu. Nilivyomaliza kuendelea na kazi zangu vizuri kabisa, baada ya hapo nikasema okay, anyway, ngoja sasa nende zangu nikale. Tukaenda tukala pamoja, mimi, dada Feti, yani Fatuma, pamoja na Hussein. Tulivyomaliza kula, kwa kuwa ilikuwa ni usiku kidogo, tukaenda zetu kulala, kila mtu kwenye chumba chake. Usiku moyo wangu haukunipa, kwa kuwa tayari nilikuwa nimekwisha anza mahusiano ya kimapenzi, hivyo nikawa nahisi msisimko wa kukutana na Hussein. Hapo ndipo nikaamka. Nilivyoamka, kwa sababu choo ndani kwangu ni self, kwa maana choo kila kitu ni umomo. Nikaenda zangu nikakoga vizuri kabisa, nikajitoarisha vizuri kama unavyojua tena sisi watoto wa kike. Tabia anasema nikajipura vizuri tu, kasema anyway, leo ndo naenda kumtambulisha Hussein kwamba na ujauzito wake na tujue nini cha kufanya. Baada ya hapo nilipotoka nikanyata kama kawaida mpaka kwenye chumba cha Hussein. Nilipofika chumbani kwa Hussein nikagonga, mlango ulikuwa umefungwa. Kila nikigonga naona mlango haufunguliwi, lakini mle ndani nilikuwa nasikia sauti nzito sana, sauti ya mwanamke akilalama kimahaba, akilia kimahaba na mwanamume akigunia. Nadhani unafahamu, miguno ilikuwa ni mizito sana. Miguno ile ilinishangaza na kusema humu ndani kaingia nani? Maswali najiuliza. Mule ndani tuko wanawake watatu, Zakia yaani mke wa bosi, Fatuma mfanyakazi mwenzangu ambaye ninamwita dada Feti, na mimi. Sasa mwanamke yupi ambaye yuko humu ndani? Nilishikwa na kitu kilichonikaba katika moyo wangu, yaani nilikuwa na dukuduku. Nikasema huyu ni nani yuko humu kwa Hussein? Nilishikwa na wivu, nikasema toba, Hussein anampa utamu wangu mtu mwingine, aliyakuwa mimi nimemwahidi na nimwambia asiniache ili tuje tuoane, na yeye ameniambia atanipeleka mpaka kwao. Nikasema hapana, haikubariki. Nikazidi kugonga ule mlango. Kila nikigonga ndiyo kwanza nazidisha miguno yao. Yule mwanamke alikuwa akilalama kwa radha, akilalama kwa sauti ya mahaba, akilalama kiasi kwamba na yule mwanamume kama wanaimba nyimbo hivi, yeye analalama mwenzie anamuitikia, yeye analalama mwenzie anamuitikia. Kwa kweli hali ile ilinifanya nijisikie vibaya sana. Nataka kujua nani ameingia kwa Hussein. Nikasema ngoja kwanza. Nikatulia kama dakika moja hivi. Miguno ndiyo ilikuwa inazidi kana kwamba naichochea. Tabia anasema moyo wangu ulighafilika sana. Nikasema ah, Hussein anafanya na nani tena humu? Hussein yuko na nani humu? Kwa kweli ndugu mpenzi msikilizaji, nilichanganyikiwa. Tabia anasema nilivurugwa, vijana wa kisasa husema, kwa sababu si kawaida ya Hussein kuto kufungua mlango wangu. Alafu usitoshe nasikia sauti ya mwanamke anaguna kwa mahaba. Ni nani huyu? Basi ndugu mpenzi msikilizaji, baada ya miguno hiyo nilijihisi kana kwamba nimetengwa. Nikasema ah, Hussein akifungua Nitakuja kumpasua kwa sababu kwanza nina ujauzito wake, sijamwambia, ndo nataka nimwambie. Lakini pili, anamtafuna mtu mwingine. Huyu mtu katoka wapi? Na humu ndani tuko watatu na ili jumba kubwa, nani kamfungulia? Nikasema labda kwa kuwa huku yeye ni mwenyeji, huenda kuna msichana anatoka nje huko ya geti anakuja. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, nilikaa pale, nilichukua jiwe lilikuwa pembeni, nikalibeba lile jiwe, nikakaa, nikasema huyu akifungua mlango tu, cha kwanza kabisa namtupia jiwe la usoni. Mida hiyo naongea, ndugu mpenzi msikilizaji, ni mida kama ya saa 8 9 hivi inaelekea alfajiri. Ndugu mpenzi msikilizaji, nani aliyekuwa humu ndani akifanya mapenzi na Hussein? Fatuma, Zakia au msichana kutoka nje? Mule ndani kuna wasichana watatu tu, yaani Tabia, dada Feti yani Fatuma, pamoja na Zakia mke wa bosi. Je, ni nani aliyekuwa ndani humo? Tabia anasubiri mlangoni kujua Hussein akifungua mlango atatoka nani. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba kliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu. Ndugu mpenzi msikilizaji, usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ambayo ya House Girl nchini Oman, ambaye alikwenda kupambana maisha huko Oman na baadaye yakamkuta haya. Mimi na wewe hatujui Tabia atamkuta nani ule ndani kwa Hussein. Naomba usikose sehemu ya pili ili kujua zaidi ilikuwaje na nini Tabia alifanya na alimkuta nani. Mimi na wewe hatujui, na kuomba usikose katika sehemu ya pili ya simulizi hii ya msichana huyu Tabia aliyekwenda kupambana maisha Oman. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana. Wako Mengi Simulizi. Asante.